Mambo vipi? Na hii ni Planta Media. So karibu sana vile vile, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele. By the way, leo niko na story kutoka 254 ikiwa inamhusisha mwanamama anayefahamika kama Tanasha Oketch Donna. Tanasha kutoka Nairobi, Kenya amekutwa na gumzo kubwa zaidi, na hii imekuwa ni moja story ambayo imeendelea kutrend zaidi kutoka 254 ikiwa inahusisha Tanasha Donna kuanza beef na media mbalimbali ambazo zimekuwa zikipatikana kupitia Nairobi, Kenya. Lakini na gani vile Tanasha Donna kuhusishwa kutaka kufanya figisu ili ashinde kupitia tuzo za Afrima Awards ndani ya mwaka 2020. Of course Tanasha Donna bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram juzi kati aliamua kuita waandishi wa habari. Hii ni kupitia press conference ambayo alitaka kuifanya. Tanasha Donna alizungumzia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alitamani kukutana na waandishi wa habari kama press conference na kuzungumza vitu mbalimbali. Na siku yenyewe ambayo press conference ilipofika kupitia Nairobi, Kenya, Tanasha Donna alifika sehemu husika, lakini unaambiwa watangazaji ama waandishi wa habari mbalimbali ambao walitakiwa kutokea hakutokea, na badala yake walitokea watu watatu tu ambao walikuja kumsikiliza mrembo huyo na mwanamuziki kupitia Nairobi, Kenya. Na hii kuzua maswali mengi sana kwamba huenda mrembo huyu Tanasha Donna ana tatizo kubwa sana lilopelekea paka waandishi wa habari kumsusia na kutokea kwenye event yake. Hili ni swala la tofauti sana na 255 nazungumzia hapa Bongo Tanzania, ambako mara nyingi waga waandishi wa habari ni watu ambao wamekuaga wakitokea mara nyingi kwenye press conference mbalimbali ambazo wamekuwa wakiitwa, na hii huenda inawezekana ikawa ni kitu ambacho watu wanabidi wajifunze hapa, hususan wasanii, kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa waandishi wa habari pale ambapo ukiwahitaji wasipoweza kuonekana ndiko ambako utafahamu kwa nini waandishi wa habari wamekuwa ni kitu kikubwa zaidi. So kwa Tanasha Donna, kama nafahamu yeye ni mwanamuziki na kazi zake za kimuziki ili ziende sambamba, basi lazima ziweze kusikika zaidi ama ziweze kuwa promoted, na waandishi wa habari ndio watu ambao zaidi wanakuwa wakihusika na hilo swala.
Guys, as you know, I've been rehearsing non-stop, and right now I just honestly want to treat myself. So I'm about to dig in. This looks yummy, yummy, yummy. Butter chicken, beautiful, beautiful stir-fry vegetables, all these variety of sauces here.
Kumsusia Tanasha Donna na kutokea kwenye event yake, wengi zaidi wanadai ni kwa sababu Tanasha Donna amekuwa na jeuri ama kiburi kikubwa zaidi ambacho Wakenya wenzie na huku waandishi habari wakaamua kama kumgomea kidesign fulani ili wasiendelee kumsupport kwa vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya.
The food was amazing. However, that's why I always have this in my purse. Always.
Tanasha ni one of the biggest artists kupitia Nairobi, Kenya, na ni mwanamke ambaye vile vile ni mkubwa zaidi hata kwa Afrika Mashariki, na hii kupelekea yeye hadi kunominatiwa kwenye tuzo za Afrima Awards.
You know how you can have your lip gloss in your purse everywhere you go? I have my MK with me all the time.
Na hii inatupeleka kwenye story ambayo unaambiwa Tanasha Donna alitaka kufanya figisu ili aweze kushinda kwenye tuzo za Afrima Awards kwenye kipengele cha Best Female Artist kupitia Afrika Mashariki.
Once again, ningependa kuwajulia kuhusu app mpya inaitwa Mbogi. It's the latest, trendiest app in town. Let's say you want a personalized video from me or any of your favorite Kenyan celebrities.
Kipengele hicho ambacho mshikaji wake wa nguvu zaidi kutokea hapa Bongo Tanzania anayefahamika kama The African Princess nandy ndio ambaye aliibuka mshindi wa kuwa the best female artist kupitia Afrika Mashariki.
All you have to do is nenda kwenye App Store au Play Store, download Mbogi, scroll to your favorite celebrity, na kama ungetaka labda tukufanyie happy birthday, tukuimbie, we wish a happy wedding to one of your relatives or to your spouse or whatever it may be.
Kuna mwanamama anafahamika kama Brigade Achiene. Huyu ni mwanamama ambaye anahusika zaidi katika kuandaa shows mbalimbali, akiwa ni mzaliwa wa Kenya, lakini vile ni mtu ambaye ameolewa na mtu wa Nigeria.
Unaweza request your personalized video. Kama ungependa kutoka kwangu, unalipia shilingi 1,000 peke yake, and you can go on there and find a bunch of other Kenyan celebrities as well.
So ni mtu ambaye ana connection nyingi sana zikija kwenye masuala zima ya industry ya muziki, na huyu ndio mtu ambaye kwa Nairobi Kenya waga anaandaga hizi festival ambazo zinafahamikaga kama Nai Festival.
So it's all up to you, and whatever message you want us to pass out, we will pass out to you.
Ni festival fulani ambazo waga zikihusisha zaidi vijana mbalimbali, yani festival ambazo zinakuwa zikikusanya vijana mbalimbali kusikiliza wasanii wao wakiwa wanafanya tamasha.
Mbogi kwenye App Store na Play Store. I cannot wait for those requests.
So mwanamama huyu ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwa Nairobi Kenya, na yeye ndio ambaye alikuja kutoboa siri kwamba Tanasha Donna alitaka afanye figisu ili ashinde kwenye tuzo hizo ambazo zilifahamika kama Afrima Awards ndani ya mwaka 2020, ambako kwenye vipengele ambavyo Tanasha Donna alikuwa akiwania kulikuwa na mrembo nandy, kulikuwa na Zuchu all the kupitia Bongo Tanzania, kulikuwa na Akothee ambaye vile vile anapatikana Nairobi Kenya, kulikuwa na Nadia Mukami na wengi zaidi ambao walikuwa wakitokea kupitia Afrika Mashariki. So mwanamama Brigade Achieng alielezea kwamba yeye akiwa kama mwandaaji wa Nai Festival ambazo zilibidi zifanyike siku za nyuma hapo iliyopita, na anasema kabisa kwamba yeye katika Nai Festival aliita baadhi ya wasanii, na miongoni mwa msanii mkubwa zaidi ambaye ilibidi aje perform ilikuwa ni Ricardo Mulums ambaye yeye anatokea kupitia Nigeria, na kwa sababu ni mtu ambaye kama nilivyokueleza awali ana connection kubwa zaidi, ilikuwa ni jambo ambalo ni rahisi sana na ni kitu ambacho anakifanyaga mara nyingi. Na kwa 2020 hii ni Ni show ya pili ambayo alikuwa ameiandaa kwa sababu tayari kwa mwaka 2020 alishafanya ya kwanza na hii ilikuwa ni ya pili. Na kwa mujibu ambavyo Brigette Achana ameelezea ni kwamba mrembo huyu Tanasha Donna, ambaye vile nimekuambia ni mwanamuziki mkubwa tu kwa sasa hivi Nairobi Kenya, hakuwapo kwenye list ya wanamuziki ambao wangeweza kuperform kwenye show yake, na inawezekana Tanasha Donna hakuwapo kwenye hii list labda kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa, yeye hakuweza kumafford kumlipa, ama huenda ni vile tu labda alihisi kwa sasa hizi labda hakuweza kumhitaji mwanamuziki huyu Tanasha Donna kwenye show yake. So na hii show Unite Festival, ama ukiangalia kupitia ukurasa wa Instagram wa Brigette Achana, ni mwanamama ambaye kama amekuwa akisemwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo ni kwa sababu show yake yenyewe amefanya kipindi ambacho kuna corona. Kama unafahamu, bado Kenya ni nchi ambayo bado mambo hayajakaa sawa zaidi kwa sababu ya swala zima la janga la corona. So ni mtu ambaye amekuwa akitukana sana na hata muda mwingine kupelekea kusema kabisa kwamba yeye anaamini anakubalika zaidi Nigeria kuliko kukubalika kwao ambako ni Nairobi, Kenya. Anaelezea yeye hakuwahi kumweka Tanasha Donna kwenye list ya wanamuziki ambao wangekuja kuperform kwenye Nile Festival, lakini mwisho siku mrembo huyo na mwanamuziki kupitia Nairobi Tanasha Donna alimtafuta mwanamama huyo na kumdai ama kumwomba kwamba alitamani afanye show kwenye show yake hiyo ya Nile Festival, na huku akimwambia kwamba yeye hakutaka kulipwa cash, yani kitu ambacho Tanasha alikitaka mbadala kwa ajili ya kufanya show bure pale, alihitaji kupata nafasi ya kwenda Nigeria, na ambapo alitamani mwanamama huyo aweze kumlipia ticket ya yeye kwenda Nigeria kwa ajili ya zile tuzo za Afrima Awards. Lakini gani vile alimwambia mwanamama huyo kwamba alihitaji connection kubwa zaidi ama namba za watu ambao wanakuwa wakihusika katika kuandaa tuzo hizo za Afrima Awards, na huku akimshirikisha kwamba huenda anahisi connection akiwa nayo basi huenda itakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kushinda zile tuzo za Afrima Awards kwa kile kipengele ambacho yeye alikuwa ameweka kama kipengele cha Best Female Artist kupitia Afrika Mashariki. So mwanamama huyu kwenye interview ambayo ilifanyika Ijumaa ameamua kunyosha maelezo kupitia Nairobi, Kenya, na kueleza kwamba yeye alichoamua kuifanya baada ya Tanasha Donna kumface hivyo kwamba yeye alikuwa hahitaji malipo, lakini by the way alikuwa anahitaji tu namna nyingine ya malipo kama hivyo ambavyo nilivyokuelezea. Na anasema madai haya ambayo yeye na Tanasha waliyofanya hayakuwa kimaandishi, yalikuwa ni makubaliano ambayo wao wawili waliyafanya tu kwa mdomo. So yeye alimkubalia Tanasha Donna na akiamini kabisa kama Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anahitaji support, ni mwanamke ambaye anahitaji kufanya vizuri zaidi kwa sababu ni single mother na ni mtu ambaye anaonyesha juhudi kubwa zaidi. Lakini mwanamama huyu anasema ilivyofikia siku kabla ya show yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Nile Festival, ndivyo ambako Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Tanasha Donna aliamua kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba asingeweza tena kuperform kwenye ile tamasha la Nile Festival. Na kwa upande wa Tanasha pamoja na meneja wake ambaye anafahamika kama Jamal Gaddafi waliamua kueleza kwamba hawataperform kwenye show hiyo kwa sababu wamechukuliwa poa, yani wamechukuliwa poa kwenye swala zima la malipo, na akizungumzia kwamba huenda watu wa Kenya ama waandaaji wa show wa Kenya wamekuwa hawana heshima kubwa sana kwa wanamuziki ambao wanatokea Nairobi, Kenya. Na hili ni jambo ambalo tayari tumelisikia mara nyingi sana. Wakenya wamekuwa wakidai kwamba kama muziki wao umekuwa haufanyi vizuri zaidi kwa sababu watu ama media zimekuwa hazisupport zaidi muziki wa Kenya, kama vile ambavyo kwa upande wa Tanzania media zimekuwa zikisupport, lakini vile vile Watanzania wenyewe vile tumekuwa tukisupport kazi yetu hii ya kimuziki. Lakini mwanamama Brigette Achieng yeye kwa upande wake ameelezea kwamba kilichopelekea Tanasha kufanya vile hakuweza kukielewa, kwa sababu anasema wao walikuwa na makubaliano, lakini baada ya makubaliano one week before ama kabla siku za karibuni za show, Tanasha alimtafuta na kutaka kumwambia yule mwanamama amlipe, yani badala ya kufanya show bure kwa yale makubaliano ya kumpatia ticket ya kwenda Nigeria na connection ya watu wa Afrima Awards, Tanasha alibadili na kutaka kulipwa kwa ajili ya show hiyo. Na andiko ambako yule mwanamama anakuambia alichelewa kumjibu Tanasha Donna hiyo kuhusiana na kile kitu ambacho Tanasha alimwambia, lakini kuchelewa kwake ndiko ambako Tanasha Donna aliendelea kumtukana kupitia message zao ambazo alikuwa akizitumiana, na mwisho siku alikuja kuona ama kuthibitisha kwamba huenda Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke ambaye hata hii ilipelekea sababu ya yeye pamoja na Diamond Platnumz kushindwana. Yani kama Tanasha amekuwa na kitu fulani ambacho kinakuwa kikimfanya kutokuweza kukaa na watu kwa muda mrefu zaidi, na akiingizia kabisa kwamba huenda alikuja kuelewa kwa nini Tanasha hakuweza kudumu na star kimziki kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz, ambaye alikuwa ni mpenzi wake na mahusiano yalidumu ndani tu ya mwaka mmoja na mwishowe kuja kuvunjika. So scenario nzima alielezea kwamba yeye anavyoona ni kama Tanasha Donna labda alifikiria kwa namna nyingine, na baada ya kubadilisha yale mambo ambayo alikuwa anataka ilimpa taarifa ikiwa ni too late, na yeye akiwa alikuwa hana pesa ya kumlipa Tanasha Donna kwa wakati huu, kwa sababu hata kwenye list ya malipo ya kumlipa Tanasha Donna hakuweza kuwa naye. So sahihi kitu ambacho kimekuwa kikiendelea zaidi Nairobi, Kenya, ni kama Tanasha ameendelea kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye huenda amekuwa ni mtu ambaye ni mjeuri, ni mtu ambaye ana kiburi na ni mtu ambaye vile kama Wakenya wamekuwa wakimsusa hivi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanya. First ni kuhusiana na ile press conference yake ambayo aliitia waandishi wa habari, na by the way ni waandishi wa habari watatu tu ambao waliweza kutokea, lakini na game vile watu wengi wamekuwa wakiclaim zaidi kuwa mrembo huyu Tanasha Donna ilipelekea hadi meneja wake wa mwanzoni ambaye anafahamika kama Castro kuachana kufanya naye kazi, na hivi sasa Tanasha Donna akiwa anafanya kazi na Caesar Obare kwa sababu tu labda huenda Castro vile alishindwana na Tanasha Donna. Na jana Tanasha Donna amefanya kupitia Insta live yake na kuelezea kwamba yeye na Castro hawana tatizo, lakini by the way kuna vitu ambavyo havikukaa sawa na hivi vilipelekea yeye pamoja na Castro kushindana kikazi, na ndio maana ilibidi kidogo twist kwenye swala zima la management. So vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea sasa hivi kwenye mziki wa mrembo huyu Tanasha Donna vimepelekea watu